Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, inna alhamdulillah ta'ala nahmaduhu wa nasta'inu bihi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Amma ba'd, ya ikhwat al-iman, enyi ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah jalla fi ula na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu ambaye siyo mwingine ila yeye ni Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, tuangalieni msikiti wa Allah subhanahu wa ta'ala. Innal masajida lillahi, hakika misikiti yote ni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo utakapojenga msikiti wa Allah subhanahu wa ta'ala, sio kwamba umepoteza. Allah subhanahu wa ta'ala baadaye atakulipa akhira. Katika hadithi ambayo iliyopokelewa na Uthman bin Affan radhiallahu anhum, anasema kwamba nilimsikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema yoyote mwenye kujenga misikiti ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamjengea akhira. Allah subhanahu wa ta'ala atamjengea akhira. Ndugu zangu katika imani, kwa hiyo utakapojenga msikiti wa Allah subhanahu wa ta'ala, na wewe Allah subhanahu wa ta'ala peponi atakujengea kama ule msikiti ulioujenga. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema fa amma man a'ta wattaqa, yule ambaye mwenye kutoa zaka, sadaka na vinginevyo vya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, wasaddaqa bilhusna, na akasadikisha mambo mema. Mambo mema kama haya kujenga misikiti ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mambo mema pia hayo. Ukifanya ibada, ukijenga msikiti ya Allah subhanahu wa ta'ala na watu wakaswali katika huo msikiti, basi utakuwa umepata fadhila kubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akhira Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa, sio kwamba umepoteza ndugu zangu Waislamu. Kwa hiyo tuangalieni kwa huruma msikiti wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tuangalieni, tuone aibu msikiti wa Allah subhanahu wa ta'ala uko hivi, tuone aibu. Ndugu zangu katika imani, misikiti yote ni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yote atakayetoa zaka, sadaka na vyote alivyoruzuku na Allah subhanahu wa ta'ala atalipwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo ya kheri kama haya. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddin hunafaa wa yuqimu ssalata wa yu'tu zakata wadhalika dinu lqayima. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wama umiru illa liyabudu llaha, hatukuamrisha illa wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, mukhlisina lahu ddin hunafaa wa yuqimu ssalata wa yu'tu zakata. Hebu ndugu zangu katika imani, tujiulizeni hiyo ibada ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, kama hii misikiti ya Allah subhanahu wa ta'ala isipojengwa, tutafanya ibada wapi? Kama hii misikiti ya Allah subhanahu wa ta'ala isipojengwa, tutafanya ibada wapi? Tujiulizeni.
Lengo ya hii misikiti kujengwa, lengo na makusudio ili tuweze kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kufikishiana mambo ya kheri, ndiyo lengo na sababu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hata Nabii Ibrahim alijenga msikiti wa pale Makka, alijenga msikiti wa pale Makka. Ndugu zangu katika imani, Nabii Ibrahim alijenga msikiti wa pale Makka. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alijenga msikiti wa pale Madina, Masjid an-Nabawi. Ndugu zangu Waislamu, Masjid an-Nabawi, msikiti wa pale Madina, ambayo adhana ya kwanza Bilal ibn Rabah anasimama juu, anatoa adhana, Allahu akbar, Allahu akbar, anatoa adhana. Adhana ya kwanza ndiyo swala ya jamaa, swala ya jamaa ikaanza hapo, swala ya jamaa. Ndugu zangu katika imani, na ndiyo sababu ya wale muhajirina na ansari kuitwa radiyallahu anhum wa radu anhu, kama Allah subhanahu wa ta'ala anavyosema, wasabiquna alawwaluna min almuhajirin wal ansar والذين تبعهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala anasema والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار، والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار, na wale ambao waliotangulia katika muhajirina na ansar, walladhina tabauhum biihsan, na wale ambao wenye kuwafuata hao muhajirina na ansari kwa ihsani zao za kujenga misikiti ya Allah subhanahu wa ta'ala kama hivi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo aliwaamrisha masahaba zake wajenge msikiti wa pale Madina. Mkopeshe Allah subhanahu wa ta'ala mkopo uliokuwa mwema. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala tumkopesheni, na ukitoa sadaka kwa ajili ya misikiti ya Allah subhanahu wa ta'ala, au ukitoa zaka kwa ajili ya misikiti ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa. Mkopesheni Allah subhanahu wa ta'ala, mkopesheni Allah subhanahu wa ta'ala mkopo uliokuwa mwema. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwamba mkopesheni Allah subhanahu wa ta'ala mkopo uliokuwa mwema. Ndugu zangu katika imani, na mkopo huo ni kama hii misikiti ya Allah subhanahu wa ta'ala, kujenga misikiti ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuipa nguvu misikiti ya Allah subhanahu wa ta'ala ijengwe, ili watu wazidi kufanya ibada kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Na watu wanapofanya ibada kwa ajili ya msikiti, kwa sababu wewe ndio umejenga msikiti au misikiti ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na watu wakifanya ibada katika ule msikiti Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anafurahi, anasema mja wangu huyu kajenga misikiti yangu, kajenga misikiti yangu na watu wananiabudu mimi. Basi anakupa fadhila, anakupa fadhila. Lakini kwa wale washirikina, kwanza Allah subhanahu wa ta'ala anasema ma kana lilmushrikina an ya'muru masajida lillahi shahidina ala anfusihim bilkufri ulaika habitat a'maluhum wa fi narihim khalidun.
Ndugu zangu katika imani, haiwi kwa hao washirikina kuimarisha misikiti ya Allah subhanahu wa ta'ala, hali ya kuwa wenyewe wanashuhudia katika nafsi zao ukafiri. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, mshirikina yoyote atakayejenga msikiti wa Allah subhanahu wa ta'ala, huyo kwamba sio kwamba huyo atapata hapa duniani tu, lakini akhira atakosa. Hapa duniani Allah subhanahu wa ta'ala atampa kwa sababu amejenga misikiti ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mshirikina atampa hapa duniani, lakini akhira ataingia katika moto wa jahannam. Ndugu zangu katika imani, kwa hiyo lakini kwa wale waumini wakijenga misikiti ya Allah subhanahu wa ta'ala au kuimarisha misikiti ya Allah subhanahu wa ta'ala, wanapata fadhila duniani, kaburini mpaka akhira. Naona niishie hapo, wabillahi tawfiq wa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.